TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Naam. Pamoja na mambo mengine pia tutapata pia fursa na wasaa wa kuzungumza na bi harusi. Atatuambia namna ambavyo amejisikia hasa kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Lakini zaidi tu ni kwamba hii ni historia katika historia ambazo zimepata kujitokeza katika maisha yake. Sasa leo tutapata fursa pia ya kuzungumza naye, atuambie ni kwa namna gani ambavyo amejisikia, lakini hii inaweza ikawa pia ni historia kwake, na kwa namna moja ama nyingine yawezekana wewe utakaye kuwa wewe unayemwangalia unayemtazama hivi sasa, yako mengi utajifunza kutoka kwake. Sasa atatuambia yeye amejisikiaje kuhusiana siku hii leo. Habari za saizi, unaendelea?
Salama, naendelea vizuri.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Ilham.
Naam, ili hamu, hebu tuambie, leo ni siku kati ya zile siku ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia, na zaidi tu ni kwamba vitu kama hivi ni adimu kutokea, na sasa leo imetokea, hili limepata kutokea katika historia yako. Unaweza ukasema nini kwa siku ya leo?
Leo ni siku ya furaha sana kwangu. Najisikia vizuri, najisikia amani, kuingia kwenye chama. Yeah, yaani najisikia amani sana.
Na vitu kama hivi havijirudii, na wako ambao wamepata kuzaliwa lakini hawakuweza kubahatika kuwa kama leo hii ulivyofanya hii sherehe. Labda ungewaambia kitu gani? Yaani ni vitu gani ambavyo wewe umejifunza kutokana na hili?
Uvumilivu tu. Uvumilivu, Mungu akiwa amekujalia basi utafikia.
Na wapo wanayesema pia kwamba ni vizuri ukazaa watoto wawili na tosha kutokana na aina ya maisha yalivyo, na wengine wanasema kwamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu kwamba nendeni mkaijaze dunia. Wewe utakuwa upande gani?
Hilo swala la kuzaa watoto ni mipangilio kati ya mume na mke. Kwa hiyo sisi tutapanga, tunajua tunahitaji watoto wangapi. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado huna jibu la moja kwa moja kwamba wewe utazaa watoto wangapi?
Hilo ni baina yangu mimi na mume wangu.
Matokeo. Lakini wanasema ndoa ni uvumilivu, na tumemsikia mama mkwe wako amesema kwamba swala kusameana, swala kushauriana, swala kushirikishana ni jambo jema sana, na kuvumilia ni kitu muhimu sana. Amelisisitiza hilo. Miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa ni pamoja na hiyo, lakini hebu tuambie ni mambo gani ambayo umeyakamata kwa mazungumzo yaliyopata kuzungumzwa kwa siku ya leo katika ndoa yako?
Uvumilivu, heshima. Yeah, yaani kikubwa uvumilivu. Yaani hata kama mkikwazana, kuna migogoro kwenye ndoa hivo, hamtakuwa na furaha kila siku. Yeah, kuna makwaruzano ya hapa na pale. Ni kama vikombe vinavyokaa kabatini, haviwezi vikakosa kugongana. Kwa hiyo kikubwa sana nilichokishika kwa mama, uvumilivu, yeah, na upendo.
Uvumilivu. Hebu tuambie, mwambie mtazamaji wa Mudisha TV hivi sasa ni kitu gani ambacho hutosahau ambacho uliwahi kukwazwa na hutamani kuja kukwazika katika ndoa yako,
Kitu ambacho nimewahi kukwazwa.
na kilikuletea shida na hutamani kuja kukiona au kusikia katika ndoa yako?
Vikwazo. Vikwazo tu ni mi naona tu kila, yani hata kama ukikwazana na mwenzio ni kitu tu cha uvumilivu. Hamna kitu ambacho kinaweza kikakwaza kikubwa sana ambacho kinaweza kwamba labda kinanikwaza.
Uliwahi chukia?
Yeah.
Uliwahi chukia?
Binadamu yeyote anachukia
Ndiyo nafahamu, lakini uliwahi kuchukizwa na jambo? Yako mengi, sio?
mengi.
Hebu tuambie jambo moja ambalo uliwahi kuchukia Likakuletea shida sana.
Uongo.
Uongo. Ilikuwaje?
Ni story ndefu lakini tu ni uongo.
Na mtazamaji wa Mudisha TV anasema kwamba moja ya vitu ambavyo kwake yeye hatamani kuviona katika ndoa yake ni swala la uongo, na hata Mungu pia aliwahi kuzungumza miongoni mwa vitu ambavyo si safi, si jambo jema na si maadili ya Kiislamu ni pamoja na swala la uongo. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada, lakini tutaendelea pia kuzungumza na wengine. Tukushukuru sana Mudisha TV, lakini pia tukutakie maisha ya ndoa salama.
Asante.
Barikiwa sana.
Amin.
Naam, ni bi harusi huyo tulikuwa tunazungumza naye na tumepata fursa ya kuzungumza naye kwa sababu tu kwamba kwanza ni historia kwake kama jinsi ulivyopata kusikia, lakini pia amesema yako mambo ambayo amesikia kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamemwasa kwa siku hii ya leo. Lakini zaidi tu ni kwamba anasisitiza kwamba swala la kuoa na kuolewa ni jambo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini pia swala la kuzaa au kuwa na watoto ni maamuzi au ni mipango ambayo wataweza kukaa na mume wake ili mwisho wa siku basi waamue kuwa wanazaa watoto wangapi. Tuendelee kufuatilia Mudisha TV kwa habari zaidi, lakini tukiamini kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine nzuri kabisa. Tuende pamoja. Jina langu naitwa Mohamed Ahmad.